Who inspired your political journey?
Maisha yangu yenyewe. Maisha yangu yenyewe kwa sababu nilikaa chini nikaangalia, nikasoma hizi politics nini na vitu vingine, nikaona the only way, the only way sisi wenyewe kwenda kutafuta.
The only way.
Hata ukaa hapa kuna mtu atakuletea.
Kweli kweli.
Na nimeangalia maisha ya wenzangu, nimeangalia maisha ya marafiki zangu na ndugu zangu wenye wako pale, nikaona the only option ni kutoka. Hata ukaa hapo omba, hakuna namna itatendeka. Lazima tuende tutafute si wenyewe.
Wenyewe kabisa, vizuri sana. Naam, nikiuliza tena, what do you think might be the major challenges ambazo watu wa ward yako wanapitia that you feel like you have to come stand out and address them?
Oye, sasa hapo ndo kuna shida. Kuna shida sana
Shida.
hapo sasa. Kuna shida because ni kitu yenye inafaa ku address immediately. Ni kitu imepita na wakati, yani imekuwa worse.
Ni kitu Imekuwa worse sana.
Yani ukiangalia rika zangu from wale watu wanazaliwa 1992 kuja mpaka 2010, ukiangalia future yao huko mbele ni very worse.
Ni worse, worse.
Imeharibika. Kwa nini? Kwa vijana wengi, kama kwa boma yetu hapo Kananaji, mahali MCA mwenyewe anatoka, yeye ni kazi yetu sasa.
Anatoka.
Ukiangalia ndugu zangu wale wenye tuko nao hapo, mavijana wenzangu, yani rika yangu, kitu tuko nayo mingi ni kulewa tu, wachana mapombe pombe na hizi vitu zingine. Huwezi pata hapo certificate, huwezi pata anybody employed. Sisi wote tuko jobless.
Wako jobless wote.
Wote. Sasa ukiangalia hapa ukija upate area zingine, utoke hapa watu tumesoma nao, unaenda kama uko Sasura unapata mmoja ameingia kwa polisi, mwingine ako mwalimu, mwingine anafanya kitu kingine. Na ukija hapa mandugu zangu sisi wote tuko flood rate.
Wote wote.
Tuko na university iko kwetu kwa boma hapo.
Wenyewe, that's a serious. Kwa boma.
Kibabii hapo.
Lakini hakuna wasomi.
Degree utapata ngapi? Eh? Watu hawajasoma.
Wenyewe, that's so serious. That's so serious.
Sasa ukuje upate kama huyu mtu ndio wanafanya anapeana bursary. Eh? Na hiyo bursary kwa hawajapeana. Huyu mtu barua za walimu zinakuja zinakaa kwa nyumba yake. Na hiyo barua inaenda kuandika area nyingine.
Nyingine.
Unakuja upate huyu mtu barua za polisi zinakaa kwake. Na ile nyingine wameandika. Ukienda Bukananachi Primary School ukuje mpaka Kibabii Booster hapo katikati hiyo locality, utaona kuna shida.
Kuna shida sana.
Boma ya MCA yenyewe. Ukienda hapo nyumba iko permanent ni ya MCA mwenyewe.
Mwenyewe.
Hizi zingine huwezi pata unless mtu ameununua hapo mge.
We, unless ni mgeni.
Sisi wenyewe tuko flat. Sisi wenyewe ni flat.
Wewe wewe.
Sasa mchango wetu hapo mingi ni watushike, wapige kule simu watutoe kama tumekunywa po. Sasa tuko na shida yenye kuweza kuwa solved up to from 30 years.
Ehe, ni kubwa sana.
Inachukua miaka 30.
30. Well, that is so serious.
Sasa tutoke kwa hiyo shimo.
That's serious.
Sasa ndio tumeona mimi option yangu nikaona the only option nitoke na niongee na ndugu zangu, niongee vijana wahamasishe, wafungue macho.
Ni kustand out.
Tuko bali baba.
Pabaya.